Usisahau kusubscribe channel yetu.
Dodoma itajengwa na sisi viongozi kwa pamoja na wananchi wetu, lakini wanasema ari ya kiongozi ndio ari ya wananchi wake. Kwa tunaamini kupitia uongozi wako katika mkoa wetu wa Dodoma tutapiga hatua zaidi ya kimaendeleo na kuifanya Dodoma iendelee kung'ara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jambo ambalo ningependa kulizungumza la kwanza ni swala la elimu. Nimekusikia katika maelezo yako na msisitizo mkubwa ulioko kwenye elimu, na mimi naungana nawe. Hatuna mkombozi mwingine pekee kwa watoto wetu wa Dodoma isipokuwa elimu, na elimu ni jambo ambalo lazima tulipe kipaumbele sisi viongozi wote kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Dodoma unafanya vizuri katika eneo hili la elimu. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuahidi ya kwamba tutajitahidi sana katika upande wetu sisi wa Dodoma Jiji kutoa ushirikiano wa kutosha ili tuweze kuyafikia malengo na hasa katika kumjengea uwezo mtoto wa mkoa wa Dodoma kuweza kufikia mafanikio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziko changamoto ambazo naamini tutazijadili katika mada ambazo zitawasilishwa, lakini moja kati jambo ambalo nilipenda nilisemea hapa ambao ni kutoa ushauri kwenye uongozi wa mkoa. Tuna changamoto ya maeneo mengi sana ya walimu wa sayansi, na lazima tukubaliane kwamba dunia hivi sasa inakwenda katika utandawazi na teknolojia imechukua eneo kubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika mkoa wetu wa Dodoma ni kati ya mikoa ambayo imepitiwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano, optic fiber, ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unaweza tukaweka miundombinu ya mwalimu mmoja wa sayansi akakaa Dodoma Sekondari akawafundisha watoto wote wa mkoa mzima kwa wakati mmoja kupitia teknolojia hii ya kupitia mkongo wa taifa wa mawasiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naamini kabisa ya kwamba kupitia ofisi yako jambo hili linawezekana, tukiwashirikisha wadau kwenye kutatua changamoto ya walimu hasa kwenye eneo la walimu wa sayansi. Duniani kote huo ndio umekuwa utaratibu, na mimi ninao ushahidi wa jimbo la Dodoma mjini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miaka mitatu iliyopita nilipata msaada kutoka Hispania wa vishikwambi takriban 800 ambavyo nilivigawa katika shule za msingi 10 za serikali na za binafsi. Ukiangalia watoto wale ambao wanatumia teknolojia kusoma kupitia vishikwambi, hivi sasa maendeleo yao yamekuwa ni makubwa sana, kwa sababu imeongezea wigo wa kufahamu mambo mengi na hivyo kujiandaa vizuri na mitihani, hasa ile mitihani ya kitaifa darasa la 4 na darasa la 7. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika maendeleo yoyote yale hatuwezi kuikwepa sayansi na teknolojia. Ni kuombe ofisi yako shikana sisi wadau tuiweke hii kipaumbele ili tuweze kufikia malengo na mafanikio. La pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni la uwekezaji. Najua mada itakuja, lakini lazima tuanze kujiandaa kuhakikisha kwamba tunaandaa mazingira mazuri ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Dodoma ili uweze kuleta athari chanya na kusaidia kubadilisha maisha ya watu wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto iliyoko hivi sasa katika maeneo mengi ya ambayo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji yanashindwa kuvutia wawekezaji wengi kwa sababu bado miundombinu yake sio rafiki ya kuwavutia wawekezaji. Hivyo nilikuwa naiomba ofisi yako kuhakikisha kwamba inashirikiana na taasisi mbalimbali hasa za kiserikali ikiwemo TANESCO na TARURA kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tunayatenga kwa ajili ya uwekezaji yanakuwa yana sifa za kiuwekezaji ili kuweza kuwavutia watu kuja kufanya uwekezaji ambao utaleta tija kwa wananchi wetu wa mkoa wote wa Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kikijengwa kiwanda kikubwa hapa Dodoma, maana yake pia kitahitaji malighafi ambazo itakuwa ni sehemu ya kuchochea maendeleo katika wilaya zingine na hivyo kukuza mkoa wetu wa Dodoma kimaendeleo kupitia uwekezaji ambao utafanyika. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uwanja wetu mkubwa wa Msalato ukijengwa ukikamilika, maana yake utakuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa maendeleo katika korido hii hapa katikati ambayo itagusa maeneo yetu mengi sana, hasa kuanzia Kondoa, lakini vile vile na barabara ya kwenda Iringa, kwa sababu tuna imani yetu ni kwamba Watakuja watalii wengi ambao watakwenda katika mbuga za wanyama za Ruaha, lakini vile vile katika mbuga za wanyama za kule Manyara, ambao katikati hapa wataacha athari chanya. Kwa ni muda niombe ofisi yako kama kuna uwezekano mkaandaa kitengo cha uwekezaji mahususi kabisa ambacho kitatusaidia kupata taarifa mbalimbali, lakini vile vile ambacho kitasimamia masuala yote ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Dodoma. Pamoja na kwamba TIC wako hapa Dodoma, lakini pia katika ofisi yako wakiwepo watu wa namna hiyo wanatusaidia sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hivi sasa kwa mfano watu wetu wengi wanakosa taarifa ya uwekezaji mbalimbali. Leo hii ninapozungumza kuna kampuni inaitwa Dash kutoka Uholanzi ambao wanahitaji pilipili ya mwendokasi, pilipili ya Loleza ambayo mahitaji yake ni makubwa na wanaifuata wenyewe shambani, lakini asilimia kubwa ya wananchi wetu wa Dodoma hawana taarifa, na wengi ambao wananufaika na nafasi hii ni wa kutoka Iringa na mkoa wa Arusha, lakini wao hasa wanahitaji pilipili ya Loleza kutoka Dodoma, ambako tukiwaandaa wananchi wetu litakuwa ni jambo zuri na likawasaidia kuweza kujiongezea kipato. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambao nitaka niliongezea hapa kwa haraka, la mwisho kabisa ni lazima ukienda sehemu yote kuwe kuna utambuzi. Yaani Dodoma tunaitambuaje? Ukienda chuo kikuu cha Mzumbe ilikuwa inafahamika kwamba ni IDM, ni chuo cha kuandaa viongozi, ndio ilikuwa utambulisho wake. Dodoma utambulisho wetu na sisi pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima tuwe nao. Mtu akisikia Dodoma awe kuna kitu anakiona katika kichwa chake, katika maono yake. Hilo ni jambo muhimu sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ukienda Zimbabwe, katika kitongoji cha katika mji wa Harare kuna kitongoji kinaitwa Chitungwiza. Chitungwiza wanamstahiki meya pale, wanamuita the Champagne Mayor, kwa sababu Chitungwiza wanaongoza kwa kutoa champagne sana. Na sisi hapa Dodoma tulitamani mtu akifika Dodoma aone alama kubwa ambayo itamtambulisha Dodoma, ambayo kwangu mimi binafsi naiona ni alama ya zabibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningetamani hii ndio iwe alama yetu kubwa katika mkoa wetu wa Dodoma, kwa sababu ndio sehemu ambayo tumebarikiwa duniani. Wataalamu wanaendelea kufanya utafiti, ni Dodoma peke yake ambako zabibu inavunwa mara mbili katika msimu mmoja. Hili ni jambo kubwa na ni jambo la kipekee. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi pia tungefurahi tungepata utambulisho wetu wa Dodoma ambao ingetusaidia sana katika kuendelea kuweka mkazo mkubwa kwenye zao letu la zabibu. Lakini mshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele wa kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tunayapanga kimkoa anayasimamia na kuhakikisha kwamba yanatokea. Hili la zabibu lina mkono mkubwa sana Mheshimiwa Spika, na mimi nimuombe aendelee kuungana nasi katika hili liweze kutokea zaidi na kuifanya Dodoma yetu endelee kutambulika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema haya, nashukuru sana kwa nafasi.